Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Tunisia, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya US Monastir dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Young Africa ama Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu utachezwa Jumapili tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika uwanja wa Olympic Reds uliopo Tunis, nchini Tunisia, ambapo utachezwa majira ya saa 11 jioni kwa saa za Tunisia, lakini ni saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Monastir. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Yanga Sports Club kinajiamini, kina nguvu, kina hiari kwa sababu kinaamini kwamba kitakwenda kupata ushindi katika mchezo huu wa kwanza ili kuweza kuonesha mwangaza kuelekea katika hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiangalia benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wote wameweza kufunguka na kusema kwamba wanaotamani mchezo huu, kwa sababu ikumbukwe Yanga Sports Club mara ya mwisho kucheza katika nchi ya Tunisia, bali waliweza kucheza na wapinzani wa US Monastir, hapa tukienda kuongelea Club Africain, na waliweza kuwaondoa katika michuano hii ya kombe la shirikisho kwa kuwafunga bao 1-0, bao ambao lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga katika nchi ya Tunisia, ukiangalia wachezaji basi wanaamini kwamba katika nchi hiyo watakwenda kufanya mabalaa. Na kingine kinachowapa jeuri zaidi Yanga ni kutokana na kocha wao kocha anaofahamika kwa jina Mohamed Nasreddine Nabi kuwa na uraia wa Tunisia. Kwa hiyo anajua mazingira vizuri ya nchini Tunisia, na ukiangalia baadhi ya watu ambao katika benchi la ufundi la Yanga Sports Club wana uraia wa Tunisia, kwa hiyo inawafanya Yanga kujiamini zaidi dhidi ya US Monastir. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kitakwenda kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, hebu bonyeza like hapo katika eneo la kulike katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kama kweli mshabiki wa Yanga, nenda ka comment unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Monastir. Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako na kuifanya Yanga kuweza kupata ushindi katika mchezo huu wa kwanza, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Katika kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya US Monastir huko Tunisia, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha timu hiyo kupata pigo kubwa, kwa sababu itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu ambao wanakuwa wakiamua mchezo mara kwa mara, hususan wachezaji ambao wana profile kubwa. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Yanga itakwenda kumkosa ni Crispin Ngushi ambaye ameweza kubakizwa katika nchi ya Tanzania kwa kile kinachodaiwa kwamba bado hajapata ile fitness nzuri ya kuweza kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini mchezaji wa pili ni Aboutwalib Mshery ambaye amefanyiwa operation, hii ni mara baada ya kuumia. Kwa hiyo tunaona hata golikipa huyu yupo huko nchini Tunisia akiendelea kupata matibabu. Na mchezaji wa tatu ni Dennis Nkane ambaye alivunjika kimfupa ndani ya goti lake. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia ataendelea kukosekana katika pitch. Na mchezaji wa nne ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni mchezaji mtukutu kuliko wote kunako klabu hiyo, Bernard Morrison. Bernard Morrison, sababu za Yanga kumkosa ni kwamba mchezaji huyu anauguza majeraha ya nyonga, kwa hiyo kwa upande mwingine za ndani kabisa atakuwa nje kwa miezi miwili. Kwa hiyo kukosekana kwa Morrison katika mchezo huu huenda ikawa ni pigo kubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anasumbua sana Anapokuwa uwanjani anaweza kuamua mechi kwa kusababisha penati na mchezaji ambaye ni mjanja mjanja kweli kweli. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa kwa Yanga kumkosa Bernard Morrison. Bila kusahau Yanga watakwenda kumkosa Faisal Salum Feitoto katika eneo la katikati pale. Hii ni mara baada ya kuwa na mgogoro na klabu yake ya Yanga Sports Club. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakosekana, ni pigo kubwa. Kama unaamini Mayele atatetema kwa kikosi ambacho kipo ndani ya Yanga, andika Mayele atatetema katika eneo la comment, ka comment hapo. Asante, bye bye.